Kwa majina naitwa Joyce Shala, ni afisa mwandamizi wa Bodi ya Bima ya Amana. Bodi ya Bima ya Amana ni taasisi ya serikali ambayo inafanya kazi chini ya Sheria ya Mabenki na Taasisi za Fedha ya mwaka 2006. Majukumu yetu yanapatikana katika kifungu namba 36 mpaka 42 cha sheria hii. Bodi ya Bima ya Amana ilianza mwaka 91 na mwaka 94 ndio ilianza shughuli zake rasmi. Kwa hiyo mpaka sasa mwaka 2025 tuna miaka takriban 31. Majukumu yetu kama ambavyo yameainishwa katika Sheria ya Mabenki na Taasisi za Fedha ya mwaka 2006, jukumu la kwanza tunakusanya michango. Tunakusanya michango kutoka katika benki na taasisi za fedha zote zinazofanya kazi katika nchi yetu. Kwa hiyo taasisi zote za fedha na mabenki zinazosimamiwa na Benki Kuu ya Tanzania zilizopewa leseni ya kufanya biashara ya kibenki na zinazochukua amana zinachangia kila mwaka kwenye mfuko wa bima ya amana unaojulikana kama Deposit Insurance Fund au DIF. Mchango katika mabenki ni asilimia 0.15 kwa mwaka ndio wanaochangia katika mfuko wa bima ya amana. Jukumu letu la pili sasa, tukishakusanya michango kutoka kwenye benki na taasisi za fedha, tunawekeza, na sheria imetuelekeza kuwekeza katika dhamana za serikali. Tunawekeza kwa dhumuni la kuhakikisha kwanza mfuko unakuwa, lakini pia tunaweza kufanya jukumu letu la tatu sasa, ambayo ni la msingi, la kulipa fidia ya bima ya amana pale ambapo benki imefungwa au kufilisika. Kwa hiyo benki ikifungwa na Benki Kuu ya Tanzania, sisi Bodi ya Bima ya Amana tunawajibika kuhakikisha wateja waliokuwa na amana katika benki hiyo wanapata pesa zao. Fidia ya bima ya amana ni kuanzia shilingi 1 mpaka milioni 7,500,000. Fidia hii inamaanisha asilimia 99 ya wateja katika benki na taasisi za fedha, ikitokea benki au taasisi za fedha imefungwa na kufilisika, wanapata pesa zao zote. Asilimia 99 ya wateja wanapata pesa zao zote, na ambazo ni shilingi 1 mpaka milioni 7,500,000. Tunabaki na asilimia 1 sasa, ambayo inatupeleka kwenye jukumu letu la nne la msingi. Endapo tutachaguliwa na Benki Kuu ya Tanzania kusimamia ufilisi wa benki iliyofungwa na kuwekwa chini ya ufilisi, basi tutasimamia zoezi la ufilisi ambapo tutakusanya mali, madeni ya ile benki, ili sasa wale asilimia 1 ambao walikuwa na zaidi ya milioni 7,500,000 nao waweze kupata stahiki zao kwa mujibu wa mgawanyo kama ulivyoainishwa katika sheria. Tuko hapa Sabasaba katika maonyesho haya ya 49 mwaka huu wa 2025 ili kutoa elimu wananchi waweze kujua kwamba amana zao kwenye benki na taasisi za fedha zina kinga ya bima ya amana, na asilimia 99 ya wateja ikitokea benki imefungwa watapata pesa zao zote kupitia kwenye mfuko wa bima ya amana, yani shilingi 1 mpaka milioni 7,500,000. Hii ni taasisi ya umma na bima hii ni tofauti na bima zingine kwa maana ya kwamba mwananchi hauchangii chochote. Tunaishukuru serikali kwa kuanzisha bima hii ya amana kwa sababu imemwangalia mwananchi kwa kiasi kikubwa, kwa sababu mwananchi hachangii na badala yake mabenki ndiyo yanayochangia kwa niaba ya wananchi. Nichukue wito huu pia kuwakaribisha wananchi wanaokuja kutembea katika maonyesho 49 ya Sabasaba wafike katika banda la bima ya amana ili waweze kujua majukumu yetu kama nilivyoyaeleza, lakini uwepo wa fidia ya bima ya amana, na watambue kwamba amana zao kwenye mabenki zina kinga ya bima ya amana. Lakini vile vile kuna mabenki yalifungwa. Bodi ya Bima ya Amana tunaendelea na ufilisi kwa benki takriban 9 ikiwemo benki ya Njombe, Mbinga, Meru, Kagera, Efatha, Covenant na benki ya SBB. Basi nitoe wito kwa wale wananchi ambao hawakuchukua fidia ya bima ya amana katika benki zilizofungwa, yaani kwa kipindi hicho benki zinafungwa, fidia ya bima ya amana ilikuwa ni shilingi 1,500,000. Basi wafike katika tawi lolote. Pia kuna wale ambao walikopa katika haya mabenki yaliyofungwa, na wengi tunadhani benki ikifungwa basi na deni limeisha. Hapana, nitoe rai kwa wote waliokuwa na madeni katika benki zile zilizofungwa, basi wana wajibu wa kulipa mikopo yao ili wale waliokuwa na zaidi ya 1,500,000 nao waweze kupata stahiki zao kutokana na makusanyo ya ufilisi.